بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, leo ni tarehe kwanza ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ambapo nyuma tunapotoka jana tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, na mwezi wa Shaaban uko katikati ya miezi hii miwili, mwezi wa Rajab nyuma yake na mwezi wa Ramadhani umetukabili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai na uzima na uwezo wa kuweza kuufikia na kutekeleza yale ambayo yapaswa tuyatekeleze. Wiki iliyopita tulikuwa na munasaba au munasabat, na wiki inayokuya tuna munasabat mbali na miezi yenyewe. Nyuma tulikuwa na yaumul mab'ath nabawi, nyuma tulikuwa na yaumul Isra'i wal Mi'raj, na mbele katika tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi mtukufu wa Shaaban tuna wiladat za watu watatu watukufu ambaye ni al-Imam al-Hussein alayhi salam na Abul Fadl al-Abbas na al-Imam Zainul Abidin alayhimus salam, ambao hawa watatu mazazi yao yameandamana katika tarehe hizi, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, katika juma litakalokuja tutazungumzia munasaba hizi kwa sababu hazijaingia. Leo tunataka kuzungumzia masala yaliyopita ya Rajab katika munasaba hususa wa Isra na Mi'raj. Unwani ya khutba yetu ni durusun min al-Isra'i wal Mi'raj. Ni masomo gani twataka tusome kutoka katika tukio hili la Isra na Mi'raj? Ndugu zangu, kitu ambacho twakielewa na chatakikana kieleweke zaidi ni kwamba safari hii aliyosafirishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kutoka Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa ambayo ni Isra, na kutoka Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha au zaidi ambayo ndiyo Mi'raj, ni safari iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwamini sisi kwamba yeye ni mweza, ni Qadir. Mwenyezi Mungu tunayeamini kwamba yeye ni alim. Mwenyezi Mungu tunayeamini kwamba yeye ni hakim, ana hikma. Na moja katika sifa za hikma ni kwamba hafanyi mambo bila ya malengo, hafanyi mambo bila ya mipango. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, kila kitu kimewekwa kwa hisabu.
Safari hii ilikuwa na malengo mingi sana. Ukiingia kusoma zitabu zilizoandikwa na ulamaa wa Kiislamu katika kuelezea malengo utapata asharat, ikiwa haitokuwa ni miat, malengo mingi sana. Lakini kwa wakati huu mfupi nataka kuzungumzia kuyakusanya malengo haya katika pembe nne ambayo nimeziita al-ab'adu al-arba'a lil-Isra'i wal-Mi'raj, pembe nne zilizopiga malengo haya katika safari hii ya Isra na Mi'raj. Pembe ya kwanza ni upande wa kiimani. Na katika upande huu napenda kuashiria haraka haraka nukta fulani tunataka tuzielewe. Safari hii watuambia baadhi ya ulama ilikuwa ni dharura kwa kipindi kile. Kwa nini ni dharura kwa kipindi kile? Kwa sababu Uislamu ulikuwa wajiandaa, kwa lugha za kwetu, kuzinda changa. Safari ni mbili za Mtume alizosafiri katika mwenendo wake wa dawa ukiusoma. Kuna safari sisi tunayoiita Makia, kuna na safari tunayoita Madania, au kabla ya kugura na baada ya kugura. Kabla ya kugura katika kipindi cha dawa kulitumika takriban miaka 13 na baada ya kugura takriban miaka 10. Hizi ni kurasa mbili muhimu au chapter mbili muhimu za mwenendo wa harakati na tablighi na dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kipindi Mtume alipopelekwa safari hii kilikuwa ni kipindi kiko karibu na lile tukio linaloitwa hijra. Mtume ataka kugurishwa kutoka Maka kupelekwa wapi? Madina. Maka ilikuwa ni kipindi cha unyonge. Waislamu ni wanyonge, hawamiliki nguvu aina yoyote isipokuwa nguvu yao peke yao ya kiimani. Lakini kisiasa walikuwa hawana nguvu, kiuchumi hawana nguvu, na hata kijamii. Na ndio utaona kijamii pia hawakuwa na nguvu, kwa sababu lau wangekuwa na nguvu kijamii hawangeweza kutengwa miaka mitatu kwa kuwekewa zikwazo. Wangesimama watu wao, familia zao, ashira zao zikawahami. Lakini miaka mitatu waliketi katika Shi'bi Abi Talib na mpaka wakala manyasi na mayani ya miti kwa kukosa chakula. Kwa hiyo watoka kwenye kipindi cha udhaifu ambapo hawamiliki chochote, wenda Madina. Madina yamaanisha nini? Madina yamaanisha ni kuondoshwa Uislamu katika marhala ya udhaifu na kuingia katika marhala sasa Uislamu wamiliki dola, sasa Uislamu wamiliki jeshi, sasa Uislamu wamiliki wafuasi wa kutosha, sasa Uislamu wamiliki uchumi, sasa endelea mpaka mwisho. Lakini katika kubadilika huku kwa harakati palikuwa pahitaji kitujio. Sikilizani vizuri sana, palikuwa pahitaji kitujio cha kuweza kuwapa watu tukio lenye mgongo ambalo litakuwa ni kama mizani kiasi fulani ya kupima watu imani zao. Na ndio utampata Ibn Kathir katika baadhi ya zitabu zake azungumza kwamba Bwana Mtume aliporudi Maka kueleza habari kwamba yeye amepekwa Baitul Maqdis kwa usiku au kwa sehemu ya usiku, si Makureshi peke yake waliotingisika kwa habari ile, si wale waliokuwa sisi tunawaita mushrikin, bali kuna baadhi ya riwayat zasema kuna baadhi ya Waislamu walirtadi, walishtushwa na habari ile. Kaifa yumkin, vipi itawezekana mambo haya?
Kwa hivyo ilikuwa ni mtingisho kiasi fulani wa kuweza kuangalia hawa waweza kuvumilia kiasi gani katika mambo kama haya. Na ndio baadhi ya ulama wasema ilikuwa rihlatul Isra'i wal Mi'raji ni ibtilaun, ni katika aina ya maondo na mtihani. Pili, katika iman, rihlatul Isra'i wal Mi'raj ilitaka kumjenga mtume kiasi fulani, zile wanazoziita maanawiyat. Hata wewe, na ndio system zinazotumiwa leo na dola za kibopari. Leo ukitaka kumaliza mtu au ukitaka kumaliza harakati, ni kutumia zitisho za hali ya juu, unyanyasaji wa hali ya juu, udhalilishaji wa hali ya juu. Watu unapowatisha kwa muda mrefu, watu unapowadhalilisha kwa muda mrefu, watu unapowanyanyasa kwa muda mrefu, wawaandaa kuwafanya ni watiifu katika miradi unayoyataka kuyapitisha katika maeneo yale, na huweta kitu baadaye cha kuvundika moyo, cha kutojiamini, cha kutokata tamaa. Sifa mbovu zote hudhihiri kupitia zombo hizi zinazotumika, na hizi ndio system zinaofuatwa na wale wanaosoma saikolojia, hususa saikolojia ya mbinu za kiutawala na mbinu za kisiasa, watakuja kufahamu maneno kama haya. Na ndio haya yanayoendelea katika maeneo yetu, baadhi yake yako katika msururu hono. Wajua mwanadamu ana kitu huwa mkuliwa mazoea, na akishakuzoea kitu huja akakiona ni kitu cha kawaida. Wewe waweza kupishana na mtu ukamwamkua, poleni, mimi alasaf nitatumia baadhi ya matamko kidogo magumu, ukamwambia mtu we punda ndo hapa. Mara ya kwanza mwangalie reaction yake, mara ya kwanza. Endelea mara ya pili, endelea mara ya tatu. Maanake mara ya kwanza mwaweza mkapigana na aweza kaua, kisha atakasirika, atakuwa haneni na wewe kwa siku tatu, kisha atafika wakati ateka. Katika kipindi wewe unapomwamkua punda, yeye atakuwa fanya nini? Kuteka. Atakuwa yale madhalilifu na dharau kwake zimekuwa ni mazoea. Ndio ule mshairi akatwambia, man yahun yashulil hawanu alayhi ma lijurhin bimayitin ilamu, anayejidharau huwa rahisi mwisho kufanya nini? Kumdharau. Kisu hakimtii tena utungu maiti. Mtu ashakuwa maiti, amekufa, ukimkata atasikia utungu. Sasa hawa hupanga mwanzo kutufanya maiti tukafa, baada ya kufa wakatuandika zisu. Ni huyanena maneno haya ambayo sitaki kuingia sana kwenye siasa, nataka kuzungumza Isra na Mi'raj, lakini mingi leo yafanywayo kwa hoja ya security, lengo ni nini? Ni kuwadhalilisha watu na kuwazowezesha kudhalilika. Panda gari, shuka gari, fungua begi, toa kitambulisho, fungua buti, simama huku. Zile zote si zitu za kawaida, zapangwa. Lengo ni nini? Kesho musiangalie tena mambo. Nyinyi mwaweza kufanya fujo kuhusu LAPSSET, kwa nini hamjapewa haki yenu? Nyinyi mwaweza kufanya fujo kuhusu kadhaa, bate tuwadhalilishe kila usiku na mtana. Na kweli angalie kiasi gani madhalilifu yale yamekuwa ni mazoea kwetu. Hata ukisafiri kama hukuteremshwa huwafanya mayondi. Siku ikatokea mathalan mukasafiri, ikawa siku ile hamukudhalilishwa, hufanya nini? Hufanya mayondi. Sijui mnaelewa vizuri sana.
Sasa Makuraishi walizitumia mbinu hizi kuudhalilisha Uislamu na kumdhalilisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na kuwadhalilisha wafuasi wake kwa minajili ya kuwafanya wasiweze kwenda kinyume na mapinduzi kuleta katika mwenendo wa utawala wa Maka. Ndio ile mpaka mtu kwenda kuwekewa choo cha ngamia kwenye kichwa chake. Wewe utaona ni mambo gani yale? Alikuwa na mambo yale. Ile ni kukudhalilisha. Ndio utaona Ammar bin Yasir alipotukuliwa babake na mamake wakauliwa kinyama na kishenzi mbele yake, ile ilikuwa ni kasrul irada, Waarabu wasema ni kuvunda kile kiungo muhimu cha mwanadamu cha kuamua kupambana, wakivunda kile. Tasawar, Mungu asimjalie mtu wewe uone zituko zile afanywa babako na mamako mbele ya macho yako, ukitoka pale utakuwa mtu gani? Hasa ndio yale tiwa zitisho mpaka wazazi huanda kuziwia vijana zao. Haya ni mambo mnataka muyasome vizuri sana, na hakuna mbinu mpya, mbinu ni zile zile, hurudiwa kila wakati kwa mipango mingine. Sasa kulikuwa na haja ya ule mtumi kupewa, siku hizi kuna hizo huitwa booster, sio hizo nini hizi sindano za corona, hizi lukahat vaccine, sio mpaka upigwe nini booster. Sasa ile ilikuwa ni booster ya kumuinua mtumi hisia na mashairi zake kwamba hawa wangakudharau hivi wanavyokudharau, lakini wewe kwa mtazamo wa mbingu ni mtu huyu. Ndio ile kutukuliwa, akasafirishwa. Safari yenyewe alitukuliwa kibwana kwa lugha zetu. Una anayemtembeza ni nani? Ni Jibril, ndio mtumishi wake. Kumtumikia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Akaenda Baitul Maqdis akakusanyiwa mitumi wote, ni kongamano la mitumi zote zile lilikuwa ni kumpa moyo kwamba la, ungafanywa vile, wewe si hivyo, wewe ni mkubwa zaidi ya hivyo wanavyokuona wao. Akapandishwa mbinguni, akapambana na malaika. Sasa ya hisabu yale matukio yote katika muondoko huu unaozungumza, utaona ilikuwa ni booster kubwa sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ongezea huku anyanyaswa, ngome mbili alikuwa akizitegemea ni mkewe na ami yake Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra na ami yake Abu Talib, wameondoka duniani. Ni pijo pia la kimaana, ni pijo la kinafsi. Amekosa ngome muhimu sana. Zile zote sasa zikaja zikamtayarisha kuja kuingia katika mapambano yale, na ndio mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akenda akamfungulia baadhi ya pazia za ghaibu. Si ghaibu yote, ila ajuao ghaibu yote ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'lamu al-ghaiba illa hu, lakini kwa amtakaye humfungulia baadhi ya pazia, akamuonesha kwa lengo na maana, akaoneshwa mustakbal kwamba wewe, kwa nini tumekusafirisha kutoka Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa? Ni kwamba mipaka ya dola yako, mipaka ya dola yako, we ungajiona ni mdhaifu, umezungukwa Maka, itagonga Falastini na zaidi ya Falastini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi pale na hali hiyo. Huu ni upande wa kiimani na upande wa kiruhu na wa kimaana. Tuje katika upande wa kisiasa. Tukio la Isra na Mi'raj lilikuwa lina ujumbe kiasi fulani wa kisiasa. Kwanza, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, uongozi wa ulimwengu ulikuwako chini ya ahli alkitab, Bani Israila, sawa katika upande wake wa Kinasara ama katika upande wa kinini, wa Kiyahudi. Ndizo dini mbili peke yake zilizokuwa bado zina athari na utendakazi katika ulimwengu. Naam, kulikuwa na mabakio mabakio fulani ya Nabii Allahi Ibrahim katika maeneo madogo sana, lakini hayakuwa na athari yoyote kiasi hiko cha kukontroli ulimwengu. Lakini dini zilizokuwa zikiathiri katika ulimwengu, sawa pale Arabuni na sawa ukenda katika upande wa Rum zaidi, tuate Furs, ni hizi dini mbili. Sasa katika mkutano uliofanyika Baitul Maqdis na bai'a aliyepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kullul anbiya min Adama ila Isa alayhimus salam, ilikuwa ni kuambiwa maneno hayo kwamba qiyadatul alam, uongozi wa ulimwengu sasa hivi uko katika mikono yako wewe. Sasa ndio utashika kipande kile wanachokiita cha relay, cha kupokezana, kitoka kwa mtume akipewa mtume, mwisho kilikuweko kwa Nabii Allahi Isa. Sasa akabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akiambiwa kwamba inna dina inda Allahil Islam. Lakini ili uweze kuongoza ulimwengu ni lazima wewe uwe ni kikono cha mafundisho yote yaliyotangulia, ndio utapata Qur'ani ni muhaimin. Qur'ani imetumia neno hilo, ni muhaimin, imetawala zitabu zote zilizotangulia. Yani mafundisho yote yaliyoko pale yako ndani ya Qur'ani na zaidi ya yale yanayostahiki kuendesha ulimwengu huu wa leo. Katika ujumbe muhimu aliopewa katika safari hii wa kisiasa ni kwamba kama vile da'wa yako ilianza Masjidul Haram Makka, na ukawa ni msikiti mtakatifu na ni kibla cha Waislamu, lakini kwa mtazamo wa mbingu hiyo haimaanishi kuondoshwa hisabuni Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa alikabidhiwa Bwana Mtume khatamu za msikiti ule mtakatifu, na hapa ndipo watu hususan Waislamu wafahamu mapambano ya kihakika yanayoendelea Falastini. Masjidul Aqsa ni sehemu katika dola ya Kiislamu, ni sehemu katika uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kama hapajakombolewa mahala pale, basi ukombozi wa Bwana Mtume haujakamilika katika dunia hii. Katika safari ile palikuwa na mafunzo ya kijamii. Wale mitume waliokutana katika ule msikiti walikuwa ni watu wa kutoka mataifa mbalimbali. Pale palikuwa na Waarabu na wasokuwa Waarabu, palikuwa na Mayahudi na wasokuwa Mayahudi, palikuwa na makabila kabla hata ya kuweko makabila hayo, ikituonesha sisi lile neno la Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwamba dini ya Uislamu, uongozi wa Bwana Mtume ni kafatan linnas, ni rahmatan lilalamin. Dini ya Kiislamu si dini ya taifa fulani, dini ya Kiislamu si dini ya kabila fulani, dini ya Kiislamu si dini ya eneo fulani. Ni dini ambayo chini ya mwavuli wake kwaingia mataifa yote, makabila yote, rangi zote, lugha zote. Ikiwa lugha ya Kiarabu ni lugha rasmi ya Kiislamu, si dini ya Kiislamu kwamba yaakilishwa na Uarabu. Hapa kuna mahala pahala watu hutatizika sana. Watu hukwambia kama Uislamu ni dini ya kila mtu, mbona Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu? Mimi nataka kuwauliza, Kenya leo tuko makabila mangapi? 40 na lugha ziliyoko Kenya leo ni 40 na ngapi? Lugha rasmi ya nchi hii ni lugha gani? Ya kutekeshwa tanaambia Kizungu ya kwanza, ambao Kenya hakuna mzungu isipokuwa wawili watatu wa kuwazima. Hii katika hayo maradhi ya ulimwengu uno tulionao wa watu kukosa utambulisho wao, wakiona wao wamejikomboa kwenye ukoloni na bado wako ndani ya ukoloni.
Hala naambia mwapi na wapi Kiingereza na Mkenya kuwa ndio lugha yake rasmi? Hilo ni la kwanza, kabla hatujapiga mayowe kwa nini Qur'ani iwe kwa Kiarabu. Mwapi na wapi? Kisha pili tuambiwa ni lugha gani? Ya Kiswahili. Sasa hizi lugha zingine na haya makabila mengine si wa Kenya? Ha? Ni wa Kenya. Kwa nini haiwezekani dola yenye lugha 30 na 40 inene lugha zote 30 na 40 zitakuwa lugha rasmi? Yatakuwa mambo ya kitekesho. Moja katika ziungo muhimu za kuunganisha watu, kuwafanya watu wawe ni taifa moya na wajivunie kwamba wao ni nchi moya, kiungo muhimu cha kwanza ni nini? Ni lugha. Sasa ukitowapa lugha moya ya kucommunicate watu wote, huwa umeshawapokonya kiungo muhimu cha kuwaunganisha. Na ili Uislamu uweze kuwaunganisha Waislamu ulimwenguni bila ya kuwapokonya lugha zao, tamaduni zao, ilibidi iwe na lugha moya kama lugha rasmi ya dola ya Kiislamu. Ndio kukataguliwa lugha ya nini? Ya Kiarabu, kwa sababu nyingi, ambapo hapa si mahala pake. Kwa nini kama ni Kiarabu si lugha nyingine? Kilivyokamilika, kilivyoiva, kinavyoweza kubeba malengo mengi yaliyomo katika Uislamu. Ndugu zangu wapendwa, haya kwa ufupi ni baadhi ya masomo ambayo twaweza kuyasoma katika Qissatul Isra'i wal Mi'raj, yakiambatana na kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijamaliza khutba yangu, mambo yanayoendelea ulimwengu ni makubwa, hatuwezi kuyapita, japokuwa ni mai makuu mno na sisi, lakini hata huku ufuoni tunapoketi sisi kwa ungana na mai makuu yale yakitingishika, twaweza kupata mawimbi yake na nini na pepo zake. Kwanza. Pili, huwa napenda sana mimi kukitokea matukio fulani ulimwenguni tuyaone na tuyaweke akiba kwa yatakayotokea kwetu au kwa yaliyotokea kwetu. Taban, kuna mapambano baina ya Russia na wa Magharibi. Pengine kwa mtazamo fulani twaweza kuona sisi hatuhusiki. Kama mmeona baadhi ya watu makomenti yao kwamba mbao kwa wao, lakini msisahau kwamba kulipokuwa na zita baina ya superpower mbili, Rome na nani na Furs, Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama wanavyotuambia kwenye tarikhi aliingia kwenye zita zile kusupport. Hakuingia kusupport kupigana, lakini kihisia na nini aliunga upande fulani kwa sababu ya maslaha ya Uislamu. Hii ni nukta ya kwanza. Sitaki kunena tuunge wapi. Pili, ninachotaka mimi tusome maneno haya nitakayokuyaeleza. Kwanza, zita hizi zinazoendelea zimedhihirisha kiasi kikubwa unafiki wa Magharibi. Muhimu sana hii nitaka Mungu. Unafiki wa nani? Wale ambao sisi twawaona ni kielelezo chetu cha kidemokrasia, ni kielelezo chetu sijui katika ustaarabu, ni kielelezo chetu katika maendeleo, katika kila jambo, wamedhihiri unyama wao na ukosefu wa ubinadamu wao. Kwani Ukraine ni dola ya kwanza kuvamiwa katika huu ulimwengu? Yamani yafanywa nini mpaka sasa? Yamani yafanywa nini mpaka sasa? Na ni miaka mingapi? Sisi Ukraine tuko wiki ya pili. Angalieni sanctions zilizowekwa, angaliani ulimwengu unavyopiga mayowe, angaliani mpaka mwisho. Hata 1% hayakufanywa kuitetea Yamani. Iraq, ndio jana Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amwambia Biden, ikiwa wewe ulijiruhusu kusafiri maelfu ya nini ya kilometa Kwenda kupiga Iraki kwa hoja kwamba national security yako iko hatarini, na dola unaoidai kwamba ya kuhatarisha national security yako iko Middle East, wewe uko wapi? Amerika. Mbona leo wapiga mayowe mimi kutoka kuingia kwenye nchi ambao twapakana mipaka na naona national security yangu iko kwenye mahatarisho? Ni mizani gani munayopimia mambo? Pili, kulipokuwa Waarabu na nchi za Kiislamu ili kukataa kuwakubali mazayuni, wakenda kwenye mechi za mipira, wakenda kwenye mapigano ya boxing, wakenda kwenye mashindano ya mbio, wakiwa mapambana na mtu anayetoka dola ya Kizayuni, walikijiondosha. Wazungu wakipiga mayowe kwamba musitanganye soka na nini na siasa. Na ikiwa ni matatizo makubwa, na tukioneshwa kwamba sisi ni watu tuko nyuma, ni watu hatukustaarabika, ni watu ambao hatujui kutenganisha zita na nini na miziki na mitezo. Haya niwaambie, leo wamezitoa timu za Russia kwenye nini, kwenye mitezo. Bado kuna mwana literature mkubwa wa zamani wa Russia, kama kusema Shakespeare, kama nani, baadhi ya zitabu zake zasomeshwa katika university Italy. Juzi zimepigwa marufuku na somo limeondoshwa university. Literature ya lugha ya kinini ya Kirussia. Wameingia paka kwenye mifumo ya elimu. Paka pia wamepigwa sanction. Mumewahi kusikia maneno haya nyinyi? Katika paka wazuri duniani kwa wale wapendao kuyea paka majumbani ni paka wa kutoka Russia, ambao kuna soko kubwa kule Europe, hupelekwa wale paka wakafanywa nini, wakauzwa kule. Pia wale paka wamepigwa sanction. Ni mambo ya kutekesha haya, lakini sasa nyinyi angaliani wanaofanya mambo haya ni kina nani, na sisi twawaona ni kina nani. La mwisho ambalo nataka tulisome na tuliweke akiba, wametoka rasmi sasa hivi. Maneno haya nilizungumza mimi wakati ilipopigwa Mpeketoni juzi. Sikilizani vizuri sana, na intelligence wanaosikiliza maneno haya wasikilize uzuri sana, na wale wanaotumwa kuzitumia klipu kupeka kwenye intelligence, sijui fulani ashikwe, wasikie uzuri sana. Na waambia leo, magengi ya kigaidi ya kusanywa na nchi zote za ulimwengu leo kupekwa Ukraine, ikiwemo Amerika, ikiwemo nani, kumepigwa mbia. Kila aliyopo mpiganaji watapewa silaha, wametoa wapiganaji majela. Nataka muyue yanapotokea maneno kama haya, hawa ndio wayapangao mambo haya kwa hisabu zao, wakati wakiwa na hisabu. Hawa, mimi nikikwambia hawa nafikiri umenielewa. Sasa yao kumenya Wakenya, tenda zimerudi, patroli wenyewe hutengeneza senti, kila kitu. Hawa ndio watengenezao mambo yale. Kwa dalili, rudia khutba ya nani, Hillary Clinton. Nenda kwenye YouTube, search Hillary Clinton mbele ya kamati ya Congress, si masala ya kuzungumza chini ya meza. Asema sisi ndio tulioitengeneza nini Al-Qaida, sisi ndio tuliofanya nini tukaifinance, kwa sisi ndio tulotuma mujahidina kule kupiga Russia, kisha ukarudi moto ukatuchoma sisi, na sisi leo twarudia kosa lile lile kuitengeneza ISIL. Sasa itukue sisi ya Clinton iteremshe mpaka kwenye sisi yetu huko, si sisi ule wa Masri iteremshe mpaka kwenye sisi yetu huku, ndo mtakuja kuyafahamu mambo. Kwa hivyo haya mambo yakitokea ulimwenguni yasomeni uzuri sana, muwe watulivu, msitukuliwe na hamasa wala hawa, muangalie mitezo ya kilimwengu hutezwa vipi na wanavyoweza kupanga mambo wakaua watu wao kwa maslaha yao. Msishtuke kwa wazungu ni hao wafanya mambo haya. Huku mtu aweza mtu babake kufa kamuumisha nyoka ili apate tu insurance ntukue.
Waweza kushindwa kufanya jambo lingine? Ndugu zangu wapendwa, haya ni mambo tuyasomeni, tuyataamalini, tuyazingatieni na tujue twendapo na tujue tutokapo na jinsi tunavyopelekwa katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na waomba kabla sijamaliza khutba muondoke, tubaki baada ya swala, tutaka tuwe na dua kidogo ya kuwaombea wanafunzi wetu wote wanaofanya mitihani yao sawa ya form 4 ama mitihani ya darasa la 8, tuwafanyeni dua kidogo, Mwenyezi Mungu awape mafanikio. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.